Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Okay, halo halo wanavumbua TV katika kipindi kingine tena cha michezo. Yeah, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ili mwenzio naye aweze kuipata habari hiyo, kuishare hata Facebook, Twitter au Instagram. Lakini kilichopo sasa hivi tunaongelea kwamba watabiri na wajuzi wa mpira wa miguu, ukiangalia Simba na Sevilla itakavyokuja kucheza na Sevilla itakavyokuja kucheza Tanzania na Simba Sport Club Sport Pesa walioandaa. Yaani hapa watabiri wengi wameongelea kuhusu Simba itachezesha wachezaji wengi, ila wanamuomba kocha au semi wa Simba Sport Club yani amchezeshe mchezaji angalau hata dakika 40, mchezaji Rashid Juma. Haya ni maneno ya watabiri wengi, lakini hata mimi kama mtangazaji wenu Fabidigo na tabiri sana kwa Rashid Juma kwamba Rashid Juma ni mchezaji ambaye moja ana sifa ya kusajiliwa kwenda Ulaya kuliko wachezaji wote waliopo Simba pale. Kitu cha kwanza, Rashid Juma, mpira ni ule ule. Sisi watu tunashindwa kujitambua kuwa eti mpira labda Bongo au Afrika na Ulaya huko tofauti, huko tofauti. Mpira wote wanachezea miguu miwili, wote wana macho mawili na mpira ni ule ule. Ila sasa tunachofeli sisi wa Tanzania au wa Afrika ni kwamba yani mienendo ya mpira yetu inavyoendeshwa, akademiki, viwanja, yani infrastructure, ile miundombinu inakuwa hazipo. Tunaongelea kwa nini kwa Rashid Juma na uwezo wa kucheza mpira timu yoyote Ulaya, hata iwe Barcelona, hata iwe Liverpool, hata iwe Manchester United na timu yoyote ile, Arsenal na Manchester City na Juventus na timu zote, ila tuanzie Sevilla inayokuja hapa. Kinachoangaliwa Ulaya ni kwamba mchezaji huyu tutayemwongelea hapa ambaye anaitwa Rashid Juma ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mpira. Sifa ya kwanza, ana uwezo wa kucheza mpira, ana uwezo wa mbio, ana spidi, alafu ni mtoto mdogo. Umri ndio kitakachoangaliwa, kigezo cha kwanza kuwa huyu dogo ameshindwa kufundishwa tu pale Simba Sport Club ili awe tegemeo wa winga mzuri ambaye anaweza kuisababishia Simba iweze kuchukua hata makombe mengi Afrika. Sasa narudi kule kwa Mbwana Samatta alivyotoka Simba. Mbwana Samatta alikuwa Simba akiwa mdogo kama hivi, lakini TP Mazembe wakati anacheza na Simba mwaka 2011 wakina Oko walikuwepo wakati anawika kipindi hicho, wakina Boban wakati anawika kipindi hicho, lakini Mbwana Samatta aliweza kuchukuliwa na TP Mazembe. Kwa nini? Mpira alikuwa na uwezo, lakini tena alianzia benchi Samatta huyo wakati anacheza Simba na TP Mazembe siku hiyo. Lakini sasa wenye maono ya kuangalia vipaji vya watu, wale wanaojua kuangalia, wa TP Mazembe walimuona Mbwana Samatta. Mbwana Samatta muda huo huo nasikia baada ya mpira kuisha Simba ilipigwa hapa 3-1 na TP Mazembe home hapa. Sasa waliingia kwenye kamati ya ufundi na benchi la ufundi la usajili na uuzaji wa Simba kuongea na wana Simba ili wamchukue Mbwana Samatta. Muda huo huo walimchukua Mbwana Samatta saini yake. Kwa nini? Alienda Mbwana Samatta kule akafanya vizuri mpaka sasa hivi tunamuona yupo Genk ya Ubelgiji. Lakini kwa nini tunaongea hivyo? Naongea hivyo kwa sababu ya kwamba mdogo Rashid Juma na uwezo wa kucheza mpira ila amekosa timu na kufundishwa. Sisi tunachotaka tunamtaka mchezaji aliyemfundisha na wenzetu, alafu tunamharibu vile vile. Ukitaka kumwangalia Rashid Juma ni bonge la mchezaji. Ukitaka kuangalia mfano unaoongelea hapa ni kama Niyonzima, Haruna Niyonzima au Chama au akina Dilunga hawa. Sio kwamba hawezi kucheza Ulaya, wana uwezo, ila ni kwamba nchi yetu wanaotokea ni nchi ambazo hazina soka kwanza, hazina credit mbili, hapo vile vile wamelisishwa upumbavu wa nchi zetu, kwa mfano Rwanda, Tanzania, Kenya na nchi zingine ambazo ni nchi ambazo zinaharibu viwango vya wachezaji kuendeleza. Kwa mfano Niyonzima ni mchezaji ambaye ameishi na kiwango chake kama mtu wa Ulaya, kuanzia alivyokuwa Yanga, alivyokuwa kwao mpaka yupo Simba, ana kiwango kile kile, hakijapungua, mbwembe zile zile. Sasa Haruna Niyonzima ni mchezaji mzuri.
Hata ukimpeleka Liverpool pale, hata ukimpeleka Manchester United, hata mpira anavyocheza Haruna Niyonzima ni kwamba anacheza mpira zaidi, ila sasa anashindwa jinsi gani autumie ule mpira wake uweze kuwa nuru kwenye timu anayoichezea. Kwa mfano Simba kaisaidia. Ndio upumbavu ambao tunao sisi hapa Afrika, ni kwamba anashindwa kufundishwa mbinu gani aonekane bora, kwa sababu chenga anazopiga Haruna Niyonzima na uwezo wake alionao ni tofauti na Henderson, ni tofauti na viungo wengine wa Ulaya, lakini anaonekana wanajua sababu ya vyombo wanavyotumia. Ila Rashid Juma anaweza kwenda Sevilla na akafundishwa na akawa hatari tena, akawa mchezaji kama kina Mane, wakina Mane waliopo Liverpool, wachezaji wakina Keita na wachezaji wengine wa Afrika wakina Samatta, ambao hao wachezaji baada ya kwenda Ulaya wanaonekana ni nuru baada ya kufundishwa na akademiki nzuri za uwanja na makocha wazuri wanaojua jinsi gani mchezaji huyu acheze vipi. Sasa kama wewe unaungana na mimi hapa kumtabiria huyu dogo endapo Sevilla atakuja hapa, tunamuomba kocha wa Simba dogo amchezeshe angalau dakika 40, angalau hata dakika zote, sababu ni dogo ambaye anaweza kutusaidia sisi wa Tanzania endapo ataondoka kwenda. Kwa nini tumemwongelea huyu Rashid Juma kwa anaweza kuchukuliwa? Sio kama wengine hawapo akina Mkude akina nani. Sometimes kingine kinaangalia hata umri, kwa je Mkude atachukuliwa, Saidi Villa, Sevilla ataenda Sevilla kule ataenda Sevilla kufanya nini? Mkude ni amezaliwa mwaka 90 na miaka 28 sasa hivi. Ana miaka 29. Ataenda kule atazeka baada ya mwaka mmoja. Sasa wanaangalia kadogo kachanga kama kali pale. Tunamuomba kocha Auseni amchezeshe huyu ili dogo aweze kupata mwanya wa kwenda kule na Simba apate pesa. Tujivunie kuwa na wachezaji wengi wanaochezea ligi kubwa. Huyu dogo anaitwa Rashid Juma. Ni utabiri wa Fabidigo mtangazaji wenu, ambao kama utakuja kutimia nahisi watanitafuta na mimi hao wakubwa, sababu Vumbua TV ni TV kubwa, najua wataipata huu uchambuzi ambao nimeongea mimi. Hata nyie komenti zenu toeni hapo, kama muongee na vigezo hapo YouTube, sio Facebook, hapo YouTube ndio toa comment. Asante sana kwa kusubscribe.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.